أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. قال المؤلف حفظه الله تعالى نفعنا الله به بعلومه آمين. وجوب قراءة البسملة واجب وكسوم بسم الله أول الفاتحة mwanzo wa سورة الفاتحة، liannaha kwa sababu bismillahi ihda ayatiha ni moja katika aya za suratul Fatiha. Wa sunnatu na sunna an yajhara biha fi salati, na aidhihirishe katika swala aljahriya, ambapo kama inadhihirishwa swala. Maana maneno haya, sunna ni ile bismillahi uidhihirishe katika swala ambapo kama inadhihirishwa, kwa maana na ile swala ambapo kama inasoma kwa siri pia isomwe kwa siri. Lakini haiwezekani kwamba swala ya kudhihirisha wewe uisome bismillah kwa siri, unakuwa unaenda kinyume. Sawa. Wajibu inanipasa ayaqra almusalli, asome mwenye kuswali bismillahir rahmanir rahim awwal alfatihati, mwanzo wa suratul Fatiha, liannaha, kwa sababu hiyo bismillah awwalu ayati alfatihati, ndo aya mwanzo kabisa ya suratul Fatiha. Waqad thabata dhalika, na hakika limethubutu hilo, limethibiti hilo, fil hadithi sahihi, katika hadithi sahihi. Fa an sayyidina Abi Hurairata qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka sayyidina Abi Huraira amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha qara'tumul hamdulillah, pindi mkisoma suratul hamdulillah, faqra'u bismillahir rahmanir rahim, someni bismillahir rahmanir rahim. Unajua suratul Fatiha ina majina mingi. Suratul Fatiha inaitwa suratul hamdulillah, inaitwa ummul kitabi, yote ni majina yake. Kwa hivyo sasa mkisoma suratul hamdulillah faqra'u bismillahir rahmanir rahim, someni bismillahir rahmanir rahim. Innaha ummul Quran, hakika suratul Fatiha ndio ummul Quran, ndio mama wa Quran. A'zamu sura fil Quran, sura kubwa zaidi katika Quran, suratul Fatiha. Wa ummul kitabi, na ndio mama wa kitabu. Wasabu almathani, na ndio aya saba zenye kukaririwa mara kwa mara, sababu kila swala lazima isome. Wa bismillahir rahmanir rahim, na bismillahir rahmanir rahim ihda ayatiha, ni moja katika aya zake. Angalia maneno hayo, hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rawahu Ad-Daraqutni, imepokelewa na al-Imam Ad-Daraqutni, moja katika kibarul muhaddithin, wal Baihaqi, na al-Imam al-Baihaqi, wa ghayruhuma, na wengine wasiokuwa hao, biisnadin sahihin, kwa sanadi ambayo kama ni sahihi, mawqufan, imepokelewa hali ya kuwa ni mawquf, wa marfu'an, na imepokelewa hali ya kuwa ni marfu, wa huwa marfu'un, na hadithi ni marfu, yani ni maneno ambayo kwamba imetegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thabitun, na imethubutu. Qultu, nimesema, wa min gharibi tanaqudati, na katika kujigonga kwa ajabu kabisa, katika kujitengua kwa ajabu, anna muhadditha suhufi, ni mmoja katika watu wa hadithi wa magazeti, yani ambao kwamba wamejisomesha hadithi wenyewe kwenye karatasi tu, wamesoma wenyewe tu, hawajasomeshwa. Wal awraq, karatasi. Yani kuna baadhi ya watu wanajifanya ni wasomi, lakini uhalisia ulivyo si wasomi, kwa sababu kuwa msomi lazima ukae kwa wasomi wakusomeshe, kisha wakuridhia, waseme bwana tushakuridhia ni msomi. Lakini mtu ajisomesha peke yake kisha ajiite ni msomi, huyo anajidanganya. Yaani kama sasa hivi mtu aende asema aende kujitrainisha mwenyewe mazoezi ya jeshi, alafu kisha baada ya hapo ajipe nyota mwenyewe mbili. Wale vituko hivyo. Sahahu, hadithi hii ameisahihisha huyu bwana fi mawadhi, katika sehemu nyingi, min kutubi, katika vitabu vyake, wa fil kutubi allati, na katika vitabu ambavyo kwamba yansubuha li nafsihi, anavinasibisha kwake yeye, minha, katika hivyo sahihul jami wa ziyadatuhu wa sahihatuhu, na katika kitabu chake sahiha. Wa ma dhalika, na pamoja na hilo, Yaqulu fi sifati salatihi, anasema katika kitabu chake Sifatu Salati ukurasa wa 96, thumma yaqra'u bismillahir rahmanir rahim, kisha atasoma bismillahir rahmanir rahim, wala yajharu biha, wala asidhihirishe. Imamu anasema qultu, nasema in kanat albasmalatu ihda ayati alfatihati, ikiwa bismillah ni moja katika aya za suratul Fatiha, fa kaifa la yajharu biha, vipi asidhihirishe wakati hadithi hiyo ni sahihi? Wa an sayyidina Ibn Abbas, na kutoka Ibn Abbas, annahu hakika yeye qaraa al-Fatihata, alisoma suratul Fatiha, thumma qala, kisha alisema, akasoma aya hii inayosema walaqad atainaka, na hakika tumekupa wewe sab'an min almathani, aya saba katika zile zenye kukaririwa kaririwa. Qala, akasema hiya fatihatul kitabi, ni suratul Fatiha. Kwa hivyo suratul Fatiha aya zake ni ngapi? Ni saba. Wa bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, al-ayatu sabia, ndio aya ya saba. Qala al-Hafidh fi al-Fath, amesema mwanazuoni huyu al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari mujalladi wa 8 ukurasa wa 382, rawahu Tabarani, hadithi hiyo imepokelewa na imamu mkubwa wa hadithi al-Imamu Tabarani biisnadin hasan, kwa sanadi ambayo kama ni hasan. Wa fil Bukhari, na katika Sahih al-Bukhari, suila Sayyiduna Anas, aliulizwa Sayyidina Anas an qiraati nabii sallallahu alayhi wa sallam, kisomo cha Mtume, faqala, akasema kanat maddan, ilikuwa ni kisomo cha kuvuta, yani hakatikati, hasomi haraka haraka, yani yamuddu bismillah, akivuta bismillah, wa yamuddu arrahman, akivuta arrahman, wa yamuddu arrahim, na akivuta arrahim. Hicho ndio kisomo cha Mtume, bismillahir rahmanir rahim. Sasa kuna baadhi ya hadithi ambazo kwamba wanazitumia hawa ambao kwamba wanawaambia watu wasisome bismillah au wasidhihirishe bismillah. Sasa hadithi hizo zikoje? Sasa hapo ndio hadithi hizo zinachambuliwa kisomi. Sasa katika mizani ya elimu, hadithi hizo zina wizani gani? Ni sahihi ama sio sahihi? Maana huwezi kuokota tu kama ni hadithi ni hadithi. Hadithi hiyo wanazuoni wanaizungumzia vipi? Wa amma hadithu Anas, ama hadithi ya Anas alladhi fihi, ambayo kwamba ndani yake kuna ibara hii isemayo sallaitu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niliswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa Abi Bakr, na nyuma ya Abu Bakar, wa Umar na Umar, wa Uthman na Uthman, fakanu yastaftihuna, wakawa wakifungua swala yao bilhamdulillahi rabbil alamin, kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha ikasema la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim, hawasemi bismillahir rahmanir rahim fi awwali alqiraati, mwanzo wa kisomo, wala fi akhiri, wala mwisho. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine nasema falam asma, sikumsikia ahadan minhum, yoyote katika wao, yaqra'u bismillahir rahmanir rahim, alladhi, hadithi ambayo kwamba rawahu Muslim, imepokelewa na Imam Muslim fi sahihi, katika sahihi yake kwa nambari 50, nambari 52, fa hadithun muallun, asema hadithi hiyo ina illa, hadithi hii imetiwa dosari. Fa inna al-ibarata al-akhirata allati, hakika hii ibara ya mwisho ambayo kwamba fihi, mna ndani yake, la yadhkuruna bismillah, kwamba aliswali nyuma ya Sayyidina Bakar na nyuma ya Umar wakawa hawataji bismillah. Asema ibara hii ya kwamba walikuwa hawasomi bismillah laysat min kalami Sayyidina Anas fi alhadith, hii si katika maneno ya huyu mpokezi wa hadithi ambayo kwamba ni Anas. Tuko vizuri sana. Innama hiya min ahadi ruwati, hii riwaya imeongezwa na mmoja katika upokezi, alladhina, ambao kwamba fahimu min qawlihi, wao wamefahamu kutokana na kauli yake bilhamdulillahi rabbil alamin, kwamba walikuwa wakifungua swala zao kwa alhamdulillah, yeye akafahamu alladhi fahima inma hiya min ahadi ruwati alladhina fahimu min qawlihi alhamdulillahi rabbil alamin adama dhikri albasmala, wamefahamu kutokutaja bismillah, ma anna qasda sayyidina Anas, na je, lakini makusudio sayyidina Anas ni hivyo kwamba walikuwa hawasomi bismillah? Hapana. Ma anna qasda sayyidina Anas, pamoja na kuwa makusudio sayyidina Anas huwa qira'atu surati alhamdulillahi rabbil alamin, ni kwamba walikuwa wakianza kusoma suratu alhamdulillahi rabbil alamin, walaysa qasduhu nafya albasmalati, na halikuwa lengo lake kabisa kukanusha bismillahir rahmanir rahim. Wa yuakidu hadha, na inatilia nguvu mafhumi haya hadithu Abi Huraira, hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira inayosema kana nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema alhamdulillahi rabbil alamin, alikuwa akisoma alhamdulillahi rabbil alamin saba ayatin, Aya saba. Ihdahunna, moja katika hizo aya saba ni bismillahir rahmanir rahim. Wa hiya sab'ul mathani, nayo ni ndio hizo aya saba zimekaririwa mara kwa mara. Wal Qur'anul azim, na ndio al-Qur'anul azim. Wa hiya ummul Qur'an, na hiyo ndio mama wa Qur'ani. Wa fatihatul kitabi, na ndio ufunguzi wa kitabu. Sasa huyu mpokezi amesikia Anas anasema nimeswali nyuma ya Abubakar, wakawa wakianza swala yao wanaanza na alhamdulillah rabbil alamin. Kumbe mwenzake amekusudia suratul alhamdulillah, hajakusudia kwamba anaanza alhamdulillah rabbil alamin na bismillah anaiacha. Huyu mpokezi sasa badala apokee hadithi vile ilivyo, akajiongeza akasema hawasemi bismillahir rahmanir rahim. Sasa hapo ndio matatizo yalipoanza. Sasa hapo utaona ndio uwajibu wa kwamba mtu unapopewa message, peleka message sehemu fulani, ukifika sema hivi, basi ukifika sema vile vile. Maana ukiongeza tu unaweza ukabadilisha madhumuni ya message nzima ikawa ni kinyume kabisa na wenyewe walivyokusudia. Sasa kuna watu wao ni mahodari wa kujiongeza. Ukimwambia nenda kaseme hivi, akifika anaongeza au anapunguza. Hapo matatizo ndio yanapoanza. Qala al-Hafidh al-Haythami fi al-Majma', amesema al-Imam al-Hafidh al-Haythami katika kitabu chake Majma' az-Zawaid mujallad wa pili sahifa 109, rawahu at-Tabarani, hadithi imepokelewa na al-Imam at-Tabarani fi al-Awsat, katika kitabu chake al-Awsat, wa rijaluhu, na wapokezi wake thiqatun, ni watu wa kweli waaminiwa. Wa yuqarriru, na linathibitisha ma qulnahu, lile tulolisema, au wa yuqarriru, na zinathibitisha ma qulnahu, lile tulolisema, arba'atu awjuhin, njia nne za mapokezi, minadilalat, katika majulisho ya riwaya. Al-awwal, njia ya kwanza, anna hadith almatni, ni kwamba hadithi ambayo kwamba ipo katika matni fil a'la, hapo juu, athabit, iliyothubutu fi sahih al-Bukhari, katika sahih al-Bukhari, an Sayyidina Anas, kutoka kwa Sayyidina Anas, yukhalifu hadha, ina khalifu hii. Hii hadithi tuliosoma huku juu ya Sayyidina Anas inakhalifiana na hilo, kwa sababu hadithi inasema qiraa cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana maddan yamuddu bismillah wa yamuddu arrahman wa yamuddu arrahim. Kwa hivyo hadithi hii inakhalifu na hii inayosema kwamba walikuwa hawasomi bismillah ya kwanza hiyo. Wafihi, namna ndani yake, anna nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wa sallam kana yaqra'u albasmala, alikuwa akisoma bismillah, wa yamuddu bismillah, na akivuta bismillah, wa yamuddu arrahman wa yamuddu arrahim. Athani, je pili, anna jamia alhuffadhi alladhina, ni kwamba wale wanaozuoni wa hadithi wote ambao kwamba katabu fil mustalahi, walipoandika katika elimu ya mustalah wal hadithi, wasannafu fihi, na wakatunga ndani yake, dhakaru inda alkalami, wametaja wakati walipokuwa wakizungumzia ala alhadithi almualli, hadithi yenye illa, mithalan alayhi, wametaja hii hadithi Anas ikiwa ni mfano. Dhakaru, walitaja inda alkalami, wakati wa kuzungumzia ala alhadithi almualli, hadithi yenye illa, mithalan alayhi hadith Anas, mfano wa hadithi ya Anas fi nafi aljahri bilbasmala, katika kukanusha kutaja bismillah. Yaani wanazuoni wa hadithi walioandika kuhusu elimu za hadithi wote walipokuwa wakitoa mfano wa hadithi ambayo kwamba haikubaliwi kwa sababu ya matatizo yake, wanahitaji hii hadithi ya Anas kuonyesha kwamba hii hadithi Anas inayosema kwamba walikuwa hawasomi bismillah ina hadithi ambayo kwamba ina nini? Ina matatizo, yani sio sahihi, kwa sababu wanazuoni wote kwa vitabu vyao wakitaja hadithi yenye illa wanahitaji hadithi ya Anas. Hii ni njia ya pili ya kukanusha hadithi hii kwamba sio sahihi. Athalith, njia ya tatu, anna haditha Anas hadha, ni kwamba hadithi Anas hii ma kauniha muallan, pamoja na kuwa kwake ni hadithi yenye illa, fahuwa nafin, hadithi inakanusha. Wa hadithu Anas al-akhar, na hadithi nyingine Anas, ma ahaditha kathiratin lighairihi, pamoja na hadithi nyingine nyingi za zilizopokelewa na wasiokuwa Anas, min as-sahaba, katika masahaba, fiha ithbatu al-jahr bilbasmalati, kuna ndani yake kuthibitisha kusoma bismillah. Yani hadithi hii moja peke yake inakanusha, lakini hadithi nyingine iliyopokelewa na mpokezi huyo huyo inathibitisha, na hadithi zilizopokelewa na masahaba wengine pia zinafanya nini? Zinathibitisha. Na kanuni inasema walmuthbitu, na mwenye kuthibitisha, muqaddamun, ni mwenye kutangulizwa, ala nafi, juu ya mwenye kukanusha, la siyama, hasa hasa, baada dhuhuri illati nafi, baada ya kudhihiri tatizo la huyo anayedai kukanusha, kama huwa muqarrarun, kama ilivyoelezwa fi ilmi al-usuli, katika ilmu ya usul. Waljamu, na kukusanya hapa, mutaadhirun, Yani hakuwezekani. Waljamu mutaadhiru, na kukusanya baina ya hadithi hizi mbili tuzifanyie kazi haiwezekani. Tuko vizuri sana. Yani katika elimu ya usulul fiqh wanaeleza mathalan katika kitu hiki kimoja ikaja riwaya hii inasema hivi, alafu riwaya nyingine inasema hivi. Riwaya hii inasema wakianza kusoma bismillah, riwaya hii inasema wasome bismillah. Sasa katika elimu usuli tunaangalia, je, baina ya riwaya mbili hizi tunaweza kukusanya tukazifanyia kazi zote? Ikiwa inawezekana kwa njia hii ama ile, tutazichukua zote. Ikiwa haiwezekani, hatuwezi. Sasa kama hapa hii inasema inathibitisha wakisoma bismillah, hii inasema walikuwa hawasomi bismillah, unaweza kuzikusanya hizi sehemu moja? Kwa hivyo hapo lazima ukubali moja, ukatae moja. Sasa hapo utaikubali vipi na ukataa vipi? Kwa tafiti kama hizi sasa. Kulingana na tafiti hizi alizozifanya, asema kukusanya baina ya riwaya mbili haiwezekani. Lakini pia katika elimu ya usuli wanasema mwenye kuthibitisha huwa anatangulizwa zaidi kuliko mwenye kukanusha. Mwenye kukanusha anahitaji dalili za kufanya nini? Za kukanusha. Mwenye kuthibitisha ndo asli. Umeona maneno hayo? Yani hii ni ilmu ambayo kwamba inatuwekea misingi ya kuweza kuzichukua sheria, ili asiyekuwa mwanasheria asije akajiingiza naye akajifanya ni mwanasheria. Asiyekuwa mwanasheria akijiingiza, hii elimu inamkataa kwa sababu kanuni zake hazijui. Wa qawlu man yaqul, na kauli ya mwenye anasema biannahu, ya kwamba mtume kana sallallahu alayhi wa sallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wa sallam yusirru ahyanan, akisoma siri mara nyingine, wayajharu ahyanan, mara nyingine alikuwa akidhihirisha. Kwamba bwana hizi inamaanisha kwamba mara nyingine akisoma kwa kudhihirisha, mara nyingine akificha. Asema ghairu sahihin, maneno haya sio sahihi. Li'timadihi fi dhalika, kwa sababu ya kutegemea kwake katika maneno hayo, ala ahaditha muallatin, juu ya hadithi zenye illa, zenye matatizo, mardudatin, ambazo kwamba zimekataliwa. Wa ba'dhuha stumbita al-israru min mafhumiha, wa ba'dhuha, na baadhi hizo hadithi zilizokataliwa, istumbita al-israru, imeng'amuliwa dalili ya kusoma siri, min mafhumiha, kutoka katika mafuhumu yake, almuaridhi, mafhumu yenye kupingana, limantuqi alahadithi sahihati, yenye kupingamana na dhahiri ya matamko ya hadithi sahihi, almusarrihati, zenye kuweka wazi, biljahri, kufanya kudhihirisha bismillah. Walmantuqu, na tamko siku zote, yani dhahiri ya tamko, muqaddamun, ni lenye kutangulizwa, ala almafhumi, juu ya mafhum, kama huwa muqarrarun fi ilmi alusuli, kama ilivyoelezwa katika ilmu ya usuli aidan vile vile. Fataamal, basi peleleza. Yani mtu akichukua mantuqul hadithi, tamko lile la hadithi, na mwingine akaleta mafuhumu ya ile tamko, sisi tunakwambia kwanza tunatanguliza nini? Maana ya dhahiri ya tamko, kwa sababu ufahamu unategemea na akili yako, na akili za watu zinafanya zinatofautiana. Kwa hivyo tamko la hadithi la nguvu zaidi kuliko mafuhumu ambayo kwamba haina misingi katika sheria. Rabiu, dalili ya nne ya kukataa hadithi hiyo, annahu thabata, ni kwamba imethubutu, anil khulafai al-arba'ati, kutoka kwa makhalifa wote wanne, Abu Bakar, Umar, Uthman na Imam Ali, wa khususan na sasa Sayyiduna Umar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali na Sayyidina Ali ridwanullahi alayhima, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Aljahru bil basmalati, imedhihiri kutoka kwao kwamba walikuwa wakidhihirisha bismillah. Undhur, tizama kitabu Maarifatu Sunan wal Athar. Tunaendelea. Wa ani sayyidati Ummi Salamata ummi almu'minin, kutoka kwa Sayyida Ummi Salama mama waumini radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qaraa fi salati, alisoma katika sala bismillahir rahmanir rahim, alisoma bismillahir rahmanir rahim, fa'addaha ayatan, akahesabu hii bismillah kwamba nini ni aya katika aya za suratul Fatiha. Rawahu Abu Daud fi Sunan, imepokelewa na Imamu Abu Daud katika kitabu chake Sunan, wa Daraqutni wal Hakim na Imamu al-Hakim wal Baihaqi na Imamu al-Baihaqi wa ghayruhum na wengineo, bi isnadin sahih, kwa sanadi ambayo kwamba ni sahih. Wa min al-ajib al-gharib, na katika mambo ambayo kwamba ya ajabu mageni, aidhan vile vile, anna sheikh al-mutanaqidha, kumbe huyu shekhe ambaye kwamba ni bingwa kujigonga gonga kulingana na kuwa hakusoma kwa wanazuoni, sahahu, ameisahihisha hii hadithi fi Irwa'i Ghalili, katika kitabu chake inaitwa Al-Irwaul Ghalil, wa huwa la ya'malu bima fihi, hali yakuwa hafanyii kazi. Yani amesema hadithi ni sahihi alafu haifanyii kazi.
Fatamalu, pelelezeni. Mke wa Mtume anasema Mtume alikuwa akiswali anasoma bismillahir rahmanir rahim. Mke wa Mtume mwenyewe kashasema. Alafu na unakubali hadithi ni sahihi, mbona huifanyii kazi? Umeona mambo ya ushabiki yanavyoleta matatizo haya. Yaani mtu unaweza kumwambia kitu na akakubali kabisa, alafu hapo hapo asikifuate kwa ajili ya ushabiki. Wa an Sayyidina Ibn Abbas, na kutoka kwa Sayyidina Ibn Abbas, wa Abi Huraira, na kutoka kwa Abu Huraira, wa ghairihima, na wengineo, ka Sayyidina Anas, kama Sayyidina Anas inda Daraqutni, kwa Imamu Daraqutni, wa Buraida, tuna Buraida inda Daraqutni, kwa Daraqutni, wote ni masahaba. Wa Sayyidatu Aisha, na Sayyida Aisha inda Daraqutni, kwa Daraqutni, wal Hakam ibn Umair, na Hakam bin Umair, wa kana badriyan, na huyo alikuwa ni katika watu waliopigana vita vya Badr, inda Daraqutni, kwa Imamu Daraqutni mujallad wa kwanza sahifa 310, wa Ibn Umar, na Imamu Ibn Umar inda Daraqutni, kwa Imamu Daraqutni katika sunani yake mujallad wa kwanza sahifa 305, wa ghairu dhalika, na wengine wasiokuwa hayo, wengine lisilokuwa hilo. Anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hao wote wamesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yajharu bi bismillahir rahmanir rahim, alikuwa akidhihirisha bismillahir rahmanir rahim. Na wote hao tuliowataja hapa ni masahaba. Asema rawa haditha Sayyidina Ibn Abbas ridwanullahi anhuma al-Bazzar, ameipokea hadithi hii tuliotaja hapo nyuma ya huyu sahaba Ibn Abbas al-Imam Ibn Bazzar, mujallad wa kwanza ukurasa wa 255 katika kitabu chake inaitwa Kashful Astar. Wa qala al-Hafidh al-Haythami, na amesema al-Imam al-Hafidh al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, katika kitabu chake Majma' az-Zawaid mujallad wa pili sahifa ya 109, rawahu al-Bazzar, hadithi ipokelewa na Bazzar, wa rijaluhu muwaththaqun, na wapokezi wake ni wa kweli wenye kuaminiwa. Warawahu aidan, na imepokelewa vile vile hadithi, na imepokea vile vile hadithi ad-Daraqutni, al-Imam Daraqutni katika sunani yake mujallad wa kwanza sahifa 303 na ukurasa wa 304, biiddati asanida, kwa sanadi nyingi, yani kwa njia za mapokezi nyingi. La yashukku alwaqifu alayha, hawi na shaka kabisa mwenye kuzitizama hizo njia, bisihatihi, usahihi wake. Mwenye kuzisoma na akaziona hizo njia za mapokezi haya, ukiziona tunasema hizi ni sahihi kweli. Tara tafsila alkalami alaiha, utaona upambanuzi wa maneno kuhusu njia za hadithi fil juz'i thalithi, katika kitabu cha juz'i ya tatu. Alhamdulillah. Min at-tanaqudat, katika kitabu chake At-Tanaqudat, kitabu cha Imam Hasan bin Ali Saqaf insha Allah taala. Warawahu al-Baihaqi, na hadithi pia imepokelewa na Imam al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, katika kitabu chake As-Sunan al-Kubra mujallad wa pili ukurasa wa 47. Wa fi Ma'rifati Sunan wal Athar, na katika kitabu Ma'rifatu Sunan wal Athar mujallad wa pili ukurasa wa 368, wa ghairuhum, na wengineo. Wote hao ni wataalamu wa hadithi. Wa amma hadithu Abi Huraira, ama hadithi ya Abu Huraira farawahu al-Hakim, imepokelewa na al-Imam al-Hakim fi al-Mustadrak, katika kitabu chake al-Mustadrak mujallad wa kwanza sahifa 232, wa ghairuhu, na wengineo, wa huwa sahihu, na hadithi hiyo ni sahihi. Wa qad hawala adh-Dhahabi, na hakika amejaribu huyu mwanazuoni Dhahabi tadhifahu, amejaribu kuidhufisha fi Talkhis al-Mustadrak, katika kitabu Talkhis al-Mustadrak, faqala, akasema Muhammadun dhaif, Muhammad, kuna bwana anaitwa Muhammad katika upokezi wake, akasema huyu ni dhaifu, hakubaliwi hadithi zake. Yaqsidu, anakusudia yaqsudu Muhammad ibn Qais, akikusudia Muhammad bin Qais, walaysa kadhalika, na haiko hivyo, bal huwa thiqatun, bali huyo bwana ni mtu mkweli, min rijali Muslimin, katika upokezi wa Sahihi Muslim, katika upokezi ambao kwamba Imam Muslim katika sahihi yake amepokea kutoka kwao, kama fi Tahdhib at-Tahdhib, kama ilivyo katika kitabu Tahdhib at-Tahdhib mujallad wa 9 ukurasa wa 367. Wa fihi, na ndani yake, wathaqahu aidan, amemkubali vile vile huyu bwana, amemkubali huyu Muhammad bin Qais Yaqub bin Sufyan al-Fasawi, huyu mwanazuoni anaitwa Yaqub bin Sufyan al-Fasawi, wa Abu Daud, na Imam Abu Daud, wakadha wathaqahu al-Hafidh, na vile vile amemkubali huyu Muhammad bin Qais al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi Taqrib, katika kitabu chake Taqrib at-Tahdhib. Fatanabbah, basi zinduka, usije ukadanganywa na watu ambao kwamba si wasomi. Maana mambo hayo umeona haya maelezo manake hitaji ukae chini uweze kufanya kusoma, lakini hivi hivi juu juu tu huwezi kuelewa. Wadalilu, na dalili ala anna albasmala, tajua kwamba kusoma bismillah ayatun, Ni aya. Wadalilu, na dalili, ala anna albasmalata, inaonyesha kwamba kusoma bismillah ayatun ni aya, min awwali kulli suratin, yani aya katika mwanzo wa kila sura. Aidha vile vile iddatu adillati, ni dalili nyingi. Minha, katika hizo dalili, marawahu Muslimu, ni ile hadithi aliyopokea Imamu Muslim fi sahihi, katika kitabu chake sahihi, an Sayyidina Anas, kutoka Sayyidina Anas qala, amesema baina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhata yawmin, siku moja, baina adhhurina, akiwa baina yetu, yani baina ya siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuko pamoja na sisi. Idh aghfa ighfaatan, mara akasinzia kidogo. Thumma rafa ra'sahu, kisha akainua kichwa chake, mubtasiman, akiwa na anatabasamu, ana smile. Faqulna, tukanena, ma adhhakaka ya Rasulullah, ni kitu gani kinakuchekesha ya Rasulullah, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akasema, unzilat alayya anifan suratun, nimeteremshiwa hivi karibuni, hivi punde tu nimeteremshiwa sura. Faqara, akasoma bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar. Allahu akbar, inna a'tainaka al-kauthar, hakika yetu sisi tumekupa kheri nyingi. Fasalli lirabbika, basi swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Inna shani'aka, hakika mwenye kukubughudhi wewe Muhammad, huwal abtar, ndio aliotindikiwa na kheri. Inna shani'aka, hakika mwenye kukubughudhi wewe, mwenye kumbughudhi Mtume, huwal abtar, huyo ndio aliotindikiwa na kheri, huyo ndio aliokatikiwa. Alhaditha, akmil alhadith, kamilisha hadithi. Waqala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, na amesema mwanazuoni wa Imam an-Nawawi fi sharhi Sahih Muslim, katika sharhi Sahih Muslim mujallad wa 4 ukurasa 111, mustadillan, akiwa anatolea dalili, ala anna albasmala, tajua kwamba bismillah ayatun ni aya, min kulli suratin, katika kila sura, illa baraata, isipokuwa surat Baraa, surat Tauba, likauniha, kwa kuwa hiyo sura kutibat fil mushafi, imeandikwa katika msahafu, bi khati almushafi, kwa khati ile iliyoandikiwa mushafu, yani imeandikwa suratu Tauba ile bila bismillah, yani ile imeteremka bila bismillah. Wakana hadha, na lilikuwa hii biittifaqi sahaba, ni makubaliano ya masahaba, wa ijma'ihi, na kongamano lao, yani wamekongamana juu ya hilo, ala alla yuthbitu fihi, ya wamekubaliana ya kwamba wasithibitishe, wasiweke katika mshafu, bi khati alqur'ani, kwa khati alqur'ani, ghaira alqur'ani, isiyokuwa Qur'an. Kwa hivyo masahaba walikubaliana kwamba ule mshafu inaandikwa na Qur'ani tu. Kwa hivyo hawakuandika bismillah katika hii surati Tauba. Kwa hivyo ndio akasema bismillah ni aya katika kila sura isipokuwa sura moja peke yake. Wa ajma ba'dahum almuslimuna kulluhum, na baada ya masahaba Waislamu wote wakakubaliana, fi kulli al-a'sari, katika zama zote, ila yaumina, mpaka siku yetu hii, ya kwamba bismillah ni aya katika kila sura isipokuwa sura Baraa. Wa ajma'u, na wakakubaliana vile vile, ala annaha, je kwamba hiyo bismillah laysat fi awwali baraa, haipo mwanzo wa suratu Baraa, wa annaha, na hiyo bismillah la tuktabu fiha, haiandikwi katika surati Baraa. Wa hadha yuakidu ma qulnahu, na hili linatilia nguvu kile tulichokisema. Wasuila al-Imamu Ishaq bin Rahawayhi, na aliulizwa huyu Imamu Ishaq bin Rahawayhi, an rajulin, kuhusiana na mtu, taraka bismillahir rahmanir rahim, aliacha kusoma bismillahir rahmanir rahim. Faqala, akasema, man taraka ba, mwenye kuacha b, au sin, au akaacha sin, au mim, au mim, minha, katika hiyo Suratul Fatiha, fasalatuhu fasidatun, swala yake ni imeharibika. Fasalatuhu, yani wacha kusoma bismillah, akasema ukiacha ba au sin au mim katika Suratul Fatiha wewe huna swala. Angalia maneno haya. Lianna alhamda, kwa sababu suratul hamdulillah sabu ayati, ni aya ngapi? Saba. Tajidu dhalika, utapata haya maneno fi kitabi Siyari Alami Nubala, katika kitabu Siyari Alami Nubala lilhafidh Dhahabi, cha al-Imam al-Hafidh al-Dhahabi. Wasuila al-Imam afwan. Wa thabata fi sahih al-Bukhari, na imethubutu katika sahih al-Bukhari, anna sayyidana Aba Huraira, hakika Abu Huraira qala, amesema, fi kulli salatin yuqra, katika kila swala ambayo kwamba kuna somo ndani yake, Fama asma'ana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi kile ambacho kama mtume alitusikilizisha, yani alikisoma kwa sauti tukakisikia sisi, asma'nakum, tutawasikilizisha. Yani kile alichokisoma mtume kwa kudhihirisha, basi na sisi tutawadhihirisha mpaka nyinyi msikie. Wama akhfa anna, na kile alichokificha kwetu sisi, yani kile ambacho alikuwa akisoma kwa siri, akhfainahu ankum, tutakificha. Alhadith, hadithi. Wa thabata an Nuaim al-Mujmir, na imethubutu kutoka huyu Nuaim al-Mujmir. Huyu anaitwa Nuaim al-Mujmir, ni mtu mwenye kufukiza. Huyu kazi yake unajua alikuwa ni kufukiza msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndo akaitwa Nuaim al-Mujmir, Nuaim mfukizaji. Kazi yake ilikuwa ni kufukiza msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, udi na mfano wake. Huyu annahu qala, amesema sallaitu waraa Abi Hurairata, nimeswali nyuma ya Abu Huraira. Faqaraa, akasoma. Yani huyu Nuaim al-Mujmir ni imamun faqihun, ni imamu nuzuni faqihi, tena mtaalamu wa fiqh, thiqatun, ni mkweli anaaminiwa, min rijali sittati, katika upokezi wa vitabu sita, yani katika upokezi ambao kwamba hadithi zao zimepokelewa katika vitabu vya hadithi vitegemewa sita. Jalasa Aba Hurairata 20 sanatan, alikaa na huyu sahaba Abu Huraira miaka mingapi? 20. Manake anamjua vizuri sana na anajua yale aliyopokea. Kana yubakhiru masjida sayyidina nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa akifukiza msikiti wa Mtume. Kwa hivyo sahaba mtukufu kabisa. Annahu qala, hakika amesema, sallaitu wara Abi Hurairata, ni swali nyuma ya Abu Huraira. Faqara, akasoma bismillahir rahmanir rahim. Thumma qara, kisha akasoma bi ummi alqur'ani, mama wa Qur'ani ambayo kama ni suratul Fatiha, hatta balagha, mpaka akafika wala dhalin. Alipofika hapo wala dhalin, qala, akasema amin. Waqala an-nasu, na wakasema watu nyuma yake amin, wakasema nini? Amin. Wayaqul, na alikuwa akisema kullama sajada, kila anaposujudu, Allahu akbar, anasema Allahu akbar. Wa idha qama min aljulusi, na pindi akisimama kutoka katika kikao, qal, akisema Allahu akbar, Allahu akbar. Wayaqul, na akisema idha sallama, akitoa salamu, walladhi nafsi, yani baada ya kutoa salamu alikuwa akiwaambia walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu mimi ipo katika milki yake, inni, hakika yangu mimi, Abu Hurairah anasema la ashbahukum salatan bi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ni mtu ambaye kwamba swala yangu inafanana sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na swala ya Mtume. Rawahu Nasai, hadithi imepokelewa na Imam Nasai fi Sunan, katika kitabu chake As-Sunan. Wa ashara ilayhi al-Bukhari, na ameishiria hadithi ya Imam al-Bukhari fi sahihi, katika sahihi yake mujallad wa pili ukurasa wa 266. Wa rawahu Ibn Khuzaimah, na imepokelewa na Imam Ibn Khuzaimah fi sahihi, katika sahihi yake, wa Ibn Hibban, katika na Imam Ibn Hibban fi sahihi, katika kitabu chake sahihi, wa Ibn al-Jarud, na Imam Ibn al-Jarud fi al-Muntaqa, katika kitabu chake al-Muntaqa, wa Daraqutni, al-Imam Daraqutni, wa qala, amesema ruwatuhu kulluhum thiqatun, wapokezi wake wote ni wakweli waaminiwa. Wal-Hakim, na Imam Hakim pia amepokea hadithi hii fi al-Mustadrak, katika kitabu chake Mustadrak, wal-Baihaqi, na Imam al-Baihaqi fi Sunan, katika kitabu chake As-Sunan, wa fi Ma'rifati as-Sunan wal Athar, na katika kitabu Ma'rifatu as-Sunan wal Athar. Wa qala fi, na amesema ndani ya kitabu hicho, isnaduhu sahihun, sanadi yake, yani ile njia ya mapokezi yake ni sahihi. Tuko vizuri sana. Wasahahu, na amesahihisha hadithi hiyo jamaatun min al-huffadh, grupu kubwa katika wataalamu wa hadithi, kalimami al-Hafidh an-Nawawi, kama al-Imam al-Hafidh an-Nawawi wal-Hafidh Ibn Hajar, na al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, katika Fathul Bari mujallad wa pili ukurasa wa 267, haithu qal, vile alivyosema, bawwaba an-Nasai alayhi, ameiwekea mlango hadithi hii Imamu Nasai ameiwekea mlango wenye unwani hii inayosema aljahru bi bismillahir rahmanir rahim, kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim. Wa huwa asahu hadithi, na hiyo ndio hadithi sahihi zaidi, warada fi dhalika, iliyopokelewa katika swala hilo la kudhihirisha bismillah. Qultu, nimesema laisa huwa indi asah hadithin, asema kwangu mimi hiyo hadithi sio hadithi sahihi zaidi iliyopokelewa katika mlango huo, bal asahu hadithi, bal hadithi sahihi zaidi iliyopokelewa katika mlango huo huwa hadithu Sayyidina Anas, ni hadithi ya Sayyidina Anas fi al-Bukhari, katika Sahih al-Bukhari inayosema kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Bismillah, akivuta bismillah, wayamuddu birrahman, na akivuta arrahman, wayamuddu birrahim. Waqad nassa alhafidh Ibn Hajar, na hakika ameeleza alimamu alhafidh Ibn Hajar fi lfath, katika kitabu chake Fathul Bari mujallad wa pili ukurasa wa 229, bitaayuni lakhdhi bihadithi, ulazima wa kuchukua hadithi man athbata aljahra bilbasmalati, wa yule sahaba aliothibitisha kudhihirisha bismillahi, idh qal, pindi aliposema alimamu Alhafidh Ibn Hajar Alasqalani, fayataayanu alakhdhu, ni lazima kuchukua bihadithi man athbata aljahra, hadithi ya yule sahaba aliothibitisha kudhihirisha bismillahi rahmani rahim. Yani huyu alimamu Ibn Hajar Asqalani katika wataalamu wakubwa wa hadithi, katika wataalamu wa hadithi wa Ahlu Sunnah wal Jamaa, baada ya kuzifanyia tafiti hadithi zote zinazohusiana na bismillahi, akapata natija kwamba ni lazima tuchukue hadithi ya wale masahaba waliosema kwamba ni lazima kudhihirisha bismillah, na mtume alikuwa akidhihirisha bismillah na masahaba walikuwa wakidhihirisha bismillah, na kwamba zile hadithi zinazosema kwamba ile riwaya moja inayosema kwamba walikuwa wadhihirisha bismillah ni riwaya ambayo kwamba haikubaliki na ni batili. Hapo tumeelewana vizuri sana. Asema mas'alatun, hai ni mas'ala. Wayajibu ala almusalli, inapaswa kwa mwenye kuswali, fi qiraati alfatihati, katika kusoma suratul Fatiha, ayatia biha, ailete hiyo suratul Fatiha, yani aisome murattabatan, hali ya kupangiliwa, yani anze bismillah aje alhamdulillah, usianze alhamdulillah ukaja bismillah. Fa in nasiya albasmalata, akisahau kusoma bismillah, watadhakkaraha, na akaikumbuka, fi akhiriha, mwisho wa suratul Fatiha, lam yakfi, haitotosheleza, an yatia biha wahdaha, aisome peke yake. Yani umesahau bismillah, mwisho ndio unakumbuka, yani haitoshi kwamba usome tu bismillah. Wa innama yajibu alayhi, na hakika si linginelo inapasa juu yake, an yaqra al-fatihata, asome suratul Fatiha upya, bilbasmalati, kwa kuisoma bismillah, min jadidin, upya. Yani mtu amesoma alhamdulillah mpaka mwisho ladhalin, anakumbuka yeye, bora siyasoma bismillah. Yani haitoshi kwamba aseme bismillahir rahmanir rahim, lazima ufuate nini? Utaratibu, uanze tena bismillah alhamdulillah mpaka mwisho. Hapo tumeelewana vizuri sana. Lianna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakadha, namna hii, kana yaqra'u, ndo alikuwa akisoma hivi mtume kama wasafahu sahaba, kama walivyomsifu masahaba, fil ahadithi sahihati allati marra ba'dhuha, katika hadithi sahihi ambazo kama baadhi yake zimepita. Wa minha, katika hizo, ani sayyidati Ummi Salama, ni kutoka kwa huyu mama Ummu Salama, mke katika wake za mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amridhie, annaha suilat, hakika huyu mama aliulizwa, an qiraati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuhusiana na kisomo cha mtume, faqalat, akasema, kana yuqatti'u qira'atahu, alikuwa akikata kile kisomo chake, ayatan aya aya baada ya aya. Yani kisomo cha mtume alikuwa hasomi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, kuvuruga, hapana, alikuwa akikata kisomo chake, bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, yani kila aya inasikika yenyewe kama yenyewe.
Jana kuna ustazi mmoja pale kamwachia kuswalisha
Kusalisha tarawih, subhanallah.
kama umeme.
Na hayo habibi ni katika matatizo makubwa sana katika hii swala tarawih. Yani swala ya tarawih ni kama swala zingine. Wewe umepata wapi kusoma kama cherehani kama hivyo kama umeme? Umepata wapi? Wakati unasikia kisomo cha mtume ilikuwa kinasikika aya baada ya aya, kikikatwa, yani aya aya aya. Hasa hayo unajua matatizo yake ni kuto kusoma, kuto kufuatilia. Je, mtume alikuwa akiswali vipi? Maimamu walikuwa wakiswali vipi? Watu wakashangaa kabisa, huyu ametokea wapi? Asema alikuwa kisomo chake kikata aya baada ya aya, akisoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin mpaka mwisho. Rawahu al-Imamu Ahmad fi al-Musnad, imepokelewa hadithi hiyo na Imamu Ahmad katika kitabu chake Musnad, wa Abu Daud na Imamu Abu Daud kwa nambari 4001, wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi kwa nambari ya 2000 hadithi 2927, wa Ibn Khuzaimah na Imam Ibn Khuzaimah fi sahihi katika kitabu chake as-Sahih, wa Daraqutni al-Imam Daraqutni, wal Hakim al-Imam al-Hakim, wal Baihaqi na al-Imam al-Baihaqi, wa huwa hadithun sahih, na hadithi hiyo ni sahihi. Sahahu Ibn Khuzaimah, imesahihishwa na Imam Ibn Khuzaimah, wa Daraqutni al-Imam Daraqutni, wal Hakim na al-Imam al-Hakim, wa kadha al-Imam an-Nawawi na vile vile al-Imam An-Nawawi fi Sharh al-Muhadhab katika kitabu chake Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab mjalada wa pili ukurasa 333.
Wa thabata anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala, na imethubutu kutoka kwa mtume akisema sallu, imethibiti mtume akisema sallu, swalini, kama raaitumuni usalli, kama mlivyoniona mimi naswali. Rawahu al-Bukhari fi sahihi, imepokelewa na Imam al-Bukhari katika sahihi yake, an Malik ibn Huwairith, kutoka kwa Malik ibn Huwairith. Mtume anasemaje? Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi na swali. Yani maana yake msizue utaratibu wenu wa swala. Okay. Fa in sakata almusalli, akinyamaza mwenye kusali, athnaa qiraati alfatihati, wakati wa kusoma suratul Fatiha, wa tala sukutuhu, na kikarefuka kinyamazo chake, au kasura sukutuhu, au kikawa kifupi kinyamazo chake, wa qasada qata alqiraati, na akakusudia kukata kisomo. Fa in sakata almusalli, akinyamaza mwenye kuswali. Fa in sakata almusalli, akinyamaza mwenye kuswali, athnaa qiraati alfatihati, wakati wa kusoma suratul Fatiha, yani wakati anasoma bismillah suratul Fatiha mara akanyamaza. Watala sukutuhu, kile kinyamazo chake akanyamaza kikawa ni kirefu, au kasura sukutu, au kikawa kifupi kile kinyamazo chake. Wa qasada qata alqiraat, na akakusudia kusoma kukata kisomo, yani kule kunyamaza amekusudia kukata nini? Suratul Fatiha. Nini hukumu yake? Au dhakara, au akasoma dhikri khilala qiraatihi laha, wakati wa kusoma suratul Fatiha dhikran, akaleta dhikri nyingine, yani wakati katika kusoma suratul Fatiha tena akaleta dhikri nyingine. Au Qur'anan, au akasoma Qur'an min ghairiha, katika aya zingine zisizokuwa suratul Fatiha, mimma laysa min maslahati mimma, katika aya ambazo kwamba laysa min maslahati salati, hazipo katika maslahi ya sala. Yani ukaleta aya zingine, hakuna maslahi yote katika swala katika kuzileta zile aya. Anakusudia nini? Anakusudia mara nyingine inaweza ikawa maamumu anasoma suratul Fatiha, alafu imamu kule aya zile zikamruka. Kwa hivyo katika maslahi ya sala kama unazikumbuka zile aya inabidi umkumbushe. Hapo hakuna neno, hakukati suratul Fatiha. Lakini ukaleta tu aya zingine umejisikia tu. Kwa vizuri sana, inqata'at qira'atuha, kisomo chake itakuwa kimekatika. Wa yu'iduha min al-awwal, na atakirejesha kuanzia mwanzo. Li'annahu, kwa sababu yeye khalafa amra nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakuwa amekhalifu amri ya mtume inayosema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona na swali. Wakadha fi'lahu, vile vile atakuwa amekhalifu kitendo cha mtume. Hapo tumeelewana? Yani mtu anasoma suratul Fatiha, masa amefika arrahman rahim maliki yawmiddin, akaanza subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah. Hii ni dhikri nyingine ambayo kwamba haipo katika suratul Fatiha, ukafanya hivyo. Au afika maliki yawmiddin, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ukaleta aya zingine ambazo kwamba hakuna mnasaba wote wa maslahi ya swala kuleta zile aya pale, asema kisomo chake kitakuwa kimefanya kimekatika, inabidi tena hiyo suratul Fatiha afanye nini? Aianze upya, kwa sababu amekhalifu mwongozo wa Mtume. Mtume alikuwa hafanyi hivyo. Mtume akisoma suratul Fatiha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na amesema swalini kama mlivyoniona mimi na swali. Sasa tunawaambia pia hawa maimamu wa tarawih, Mtume hakuwa anasoma namna hiyo kama cherehani. Mtume alikuwa akisoma kwa mpangilio taratibu. Sasa wewe mpangilio wa kusoma suratul Fatiha kama umeme kama cherehani umeupata wapi? Ndio swali hivyo. Je, mtume hivyo ndio alivyokuwa akiswali? Wa amma idha radda almamumu alimama, ama pindi akimjibu maamumu kumjibu nani? Imamu, athnaa qiraati almamumi lilfatihati, hilo amelifanya katikati ya kusoma maamuma suratul Fatiha. Wa amma idha radda almamumu alimama, ama maamuma akimjibu imamu athnaa qiraati almamumi, tena katikati ya kisomo cha maamuma lilfatihati, kusoma nini? Suratul Fatiha, fi ayatin, akamjibu katika aya akhtaa fiha alimamu, imamu amekosea ndani yake. Yani mara maamuma akiwa katikati ya kusoma suratul Fatiha, imamu akakosea nini? Aya, basi maamuma yule akafanya akamjibu, yani akamsahihisha. Au fataha ala al-imami, au akamfungulia imam, idha sakata, pindi akinyamaza, tafadhal, walam yastati, wala hakuweza, ayukmila al-imamu, akamilisha nini? Imamu. Yani imamu anasoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha, mara akanyamaza, yani unajua mara nyingine za aya zikamtoka. Sasa huyo atafanya nini? Wa amma idha radda al-ma'mum, maneno yanasema ama maamuma akimjibu al-imama imam Athnaa qiraati almaamumi, katikati ya kusoma maamuma alfatihati, suratul Fatiha, fi ayatin, katika aya, akhtaa fiha alimamu, imamu amekosea ndani yake, au fataha ala alimami, au akamfungulia imam, idha sakata, pindi akinyamaza, walam yastati, wala hakuweza, ayukmila alimamu, akamilishe imamu. Yani imamu amesoma sura mara akanyamaza, hawezi kwenda wala kurudi, maamuma anaikumbuka ile aya akamfungulia, ni vipi hukumu yake? Asema inna muwalata fatihati hadha almamumi, hakika ule mfululizo wa kisomo cha suratul Fatiha cha huyu maamuma, la tanqatiu, haukatiki ule mfululizo wake, bali yukmilu qiraatahu, bali atakamilisha kisomo chake. Kwa sababu gani? Lianna hadha, kwa sababu hili min maslahati salati, ni katika maslahi ya swala. Hajafanya kusudi, amefanya kwa ajili ya kumsaidia nani? Imamu. Na kumsaidia imamu ni katika maslahi ya swala, ndiyo. Bidalili anna nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa dalili ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yunabbihum, hakuwatanabahisha kwa kuambia ala anna man radda al-imama, juu ya kwamba mwenye kumjibu imamu fi qiraatihi, katika kisomo chake, au fata alayhi, au akamfungulia, ay laqanahu, yani akamlakinisha, akamsomea ile aya, ayuida qiraat al-fatihati, hakuambia kwamba inabidi huyo mtu arejeshe nini suratul Fatiha. Idha hasala talqinu, pindi kupatikana kule kumlakinisha, yani kule kumtajia imamu ile aya athna qiraatiha, yani katikati ya kusoma nini suratul al-Fatiha. Washari'u, na mwekaji wa sheria, na sheria, washari'u, na mwekaji wa sheria, la yaghfulu, haghafiliki, fayunabba, akafanya akatanabaishwa. Yani huwezi kutuambia bwana mtume alisahau hilo, kwa hiyo sisi tunamtabaisha. Washari'u la yaghfulu fayunabbaha, mwekaji wa sheria ambaye kama ni mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haghafiliki ili wewe uje umtanabaishi, wala yansa, wala hasau, fayudhakkar, ili wewe uje umkumbushe, kama huwa muqarrar, kama ilivyoelezwa hilo fi kutubil usuli, katika vitabu vya usuli. Walau ghafala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na lau angeghafilika mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anshin, kuhusiana kitu chochote kinachohusiana na swala, au nasiya, au akakisahau, fa innahu, hakika mtume yunabbahu bilwahyi, anakumbushwa na nini? Na wahi, fauran, haraka sana. Fafahamu hilo. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kwamba wewe utakuja kukisema kuhusiana na masuala ya sala ambacho kama mtume labda alisahau. Hakuna hiyo. Wa fi dhalika ahadithu, na katika hilo kuna hadithi nyingi. Minha, katika hizo hadithi, hadithu al-Musawwar ibn Yazid, ni hadithi iliyopokelewa na huyu sahaba Musawwar ibn Yazid al-Kahili as-sahabi, ambaye kama ni sahaba, qala, amesema shahidtu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, limshuhudia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqra'u fi salawati, akisoma katika nini? Katika swala. Fataraka shay'an, akaacha kitu, lam yaqra'uhu, hakukisoma kitu hicho. Faqala lahu rajulun, mtu mmoja akamwambia mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, tarakta ayata kadha wa kadha, umeacha aya kadha wa kadha. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, fahalla adhkartaniha, mbona hujanikumbusha kama uliona nimefanya nini, nimesahau. Rawahu al-Imamu Ahmad fi Zawaid al-Musnad, imepokelewa na al-Imamu Ahmad katika kitabu chake katika zile ziadati za Musnad, wal Bukhari na al-Imam al-Bukhari fi Tarikh al-Kabir, katika kitabu Tarikh al-Kabir, wa Abu Daud na al-Imam Abu Daud, wa Ibn Khuzaimah na al-Imam Ibn Khuzaimah fi Sahihi, katika kitabu chake Sahihi, wa Ibn Hibban fi Sahihi, wal Baihaqi fi Sunan, al-Imam al-Baihaqi katika Sunan yake, wa Tabarani fi al-Kabir na al-Imam Tabarani katika kitabu chake al-Kabir, wa huwa sahihu, na hadithi hiyo ni sahihi. Wa minha, katika hizo hadithi, hadithu Sayyidina Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, ni hadithi ya Sayyidina Ibn Umar ambayo kwamba rawahu Abu Daud, imepokelewa na Imam Abu Daud, wa Tabarani na Imam At-Tabarani fi al-Kabir, katika kitabu chake Al-Kabir. Waqala al-Hafidh al-Haythami, na amesema al-Imam al-Hafidh al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, katika kitabu chake Majma' az-Zawaid, rawahu at-Tabarani fi al-Kabir, imepokelewa na al-Imam at-Tabarani katika kitabu chake al-Kabir, wa rijaluhum wathaqun, na wapokezi wa hadithi tukaisoma ni wa kweli kabisa waaminiwa. Wa rawahu Ibn Hibban fi sahihihi, na imepokelewa na al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, wal Baihaqi na al-Imam al-Baihaqi fi Sunan, katika kitabu chake as-Sunan, wal Baghawi na al-Imam al-Baghawi fi sharh as-Sunan, fi sharh as-Sunnah, katika kitabu chake Sharh as-Sunnah. Wa qala al-Imam an-Nawawi, na amesema al-Imam an-Nawawi fi Sharh al-Muhadhab, katika kitabu chake Sharh al-Muhadhab mujallad wa pili ukurasa wa 241, rawahu Abu Daud, hadithi mpokea Imam Abu Daud bi isnadin sahihin, kwa sanadi ambayo kama ni sahihi, Kamili sihhati, ambapo kwamba usahihi wake uko kamili kabisa. Wa huwa hadithun sahihu, na hadithi hiyo ni sahihi. Wanzur, na tizama kuhusiana na hadithi hiyo al-Ilal, tizama kitabu cha Al-Ilal libn Abi Hatim cha Imam Ibn Abi Hatim. Hadithi yenyewe ilo elezea sifa hizo ni gani? Anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam salla salata, alisali sala moja, faqara fiha, akasoma ndani yake, falabasa alayhi, aya zikamchanganyikia, au falubisa alayhi, aya zikafanya zikamchanganya. Falamma nsarafa, alipotoka katika swala, qala li Ubay, alitoka kwa alimwambia Ubay, asallaita maana, ulisali pamoja na sisi? Qala naam, Ubay akasema. Qal, akasema fama manaka, kitu gani kilichokuzuia wewe kufanya kunifungulia zile aya? Hadithi hizi lengo lake nini? Hadithi hizi lengo lake ni kuonyesha kwamba maamuma kumfungulia imamu au kumsaidia imamu katika aya ambayo kama imemchanganyikia hakuna nini? Hakuna ubaya. Kisha kwa nini mtume mara nyingine asome kisha aya zifanye zimchanganye? Ni kwa ajili ya kutufundisha sisi. Yaani ile suala mtume anafanyiwa kusudi ili kufanya kutufundisha sisi kwamba ikija kuwatokea hivi inatakana mfanye hivi. Ehe. Kwa hivyo yale mambo mtume alikuwa akifanyiwa ni kusudi ili kufundisha nini? Kufundisha umma wake. Si mtume alisahau kitu fulani katika swala, mtume hasahau, lakini anasahaulizishwa ili kutufundisha sisi. Qala al-Imam al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala, amesema kuhusiana na hadithi ya al-Imam al-Hafidh an-Nawawi fi al-Majmu', katika kitabu chake Majmu' Sharh al-Muhadhab, idha urtija ala al-imami waqafat alayhi al-qira'atu, pindi imamu akichanganyikiwa, ni zikimchanganya aya, waqafat alayhi alqira'atu, kisomo chake kikafanya kikanyamaza, istuhibba lilma'mumi, itapendekezwa kwa maamuma, talqinuhu, kumtajia, lilahadithi allati marrat, kwa ushahidi wa hadithi ambazo kama zilizopita. Wakadha, na vile vile, idha kana yaqra'u, pindi akiwa anasoma, fi mawdhi'in, katika sehemu, fasaha, akasahau, wantakala ila ghairihi, akahama kwenda sehemu nyingine, yustahabu talqinuhu, pina pendekezo kufanya kumtajia. Yani imamu anaweza akawa anasoma sura hii, mathala anasoma sura Naba, mara akahama akaingia kwenye Wanaziat, basi wewe inabidi ufanye umrudishe huku. Tuko vizuri sana eh? Wakadha, na vile vile, idha saha an dhikrin, pindi akisahau kufanya dhikri fulani, fa ahmalahu, akaiacha, au qala ghairahu, au akasema dhikri nyingine, yustahabu lilmaamumi, inapendekezwa kwa maamuma, ayaqulahu, aiseme hiyo dhikri jahran, kwa kudhihirisha, liyasmahu, ili aisikie, fayaqulahu, kisha afanye nini? Aiseme. Kwa hivyo haya ndio masala ambayo kwamba yanahusiana na Suratul Fatiha, na hizi ndio dalili za wajibu wa kusoma Suratul Fatiha. Ati ndio dalili za wajibu wa kusoma nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Na haya ndio maneno yanayozuoni kuhusiana na nini? Na Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hivyo kulingana na tafiti hii ambazo tafiti hizi za kisomi ambazo kwamba tulizosoma, tumepata natija ya kwamba sunna ni kusoma bismillah, wajib ni kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, na ni sunna ni kudhihirisha Bismillahir Rahmanir Rahim, na huo ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio mwongozo wa makhalifa wanne, ndio mwongozo wa masahaba, ndio mwongozo wa wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndio mwongozo wa wanazuoni watangulizi wema ambao kwamba waliofanya nini? Waliotangulia. Kwa hivyo baada ya hapa hakuna mtu mwingine anaweza kuja kuleta maneno yake ambayo kwamba anaweza kupingana maneno ya hizi nini? Maneno ya hizi hadithi ambazo kama zilizopokelewa kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hadithi ambazo kwamba zilizopokelewa kutoka kwa wanazuoni. Insha Allah taala darasa yetu tutasimama hapa. Kama kuna swali na wanaotufuatilia huko, kama kutakuwa kuna mtu ana swali ama kutakuwa kuna mtu anataka kuuliza tafsiri ya kitu, insha Allah taala atatuandikia na sisi tutamjibu. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.